Mama? Okay, come here. Piga makofi, njoo. Okay, simama tu hapo. Thank you Lord Jesus. Tuageukie huko. Hallelujah. Najua umesubiri muda mrefu niongee naye. Hii ni ibada ya ngapi?
Siku ya nne.
Kwa sababu naenda kukuambia kwa habari njema inaingia kwenye maisha yako sasa. Something is happening. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya sasa kwenye maisha yako. Kwa sababu in the realm of the spirit, katika ulimwengu wa kiroho, ambacho ninakiona ni kwamba ni mama ambaye amekuwa akimuitia sana Mungu kuhusu watoto wake. Kimwambia Mungu, hawa huyu vijana wangu. Na wengine mtu unaweza ukaita watoto wengine, lakini kwa vile tu unawahudumia na kuwalea. Kwa hiyo nataka niongee kwa sababu namuona this is mtoto wa kiume. Ongea kijana wa kiume. Una watoto wangapi?
Watatu.
Katika watatu wa kiume yupo?
Yupo.
Wangapi wa kiume?
Huyo wa pili.
There is something, kuna kitu Mungu anafanya kwa ajili ya kijana. Ndio yule pale.
Wa kike mwingine, huyo wa kwanza.
Hallelujah. Najua tuna kiume mmoja manake. All right. Sababu naona mtoto ana attacks. Ana mashambulizi. Ulimwengu wa kiroho. Nilimuona hapa yuko nje ya mkoa. Ametolewa hapa Dar es Salaam. Na akiwa nje ya mkoa nikaona ana engage. Hii ni kama ilikuwa ni safari fulani amepata. Hii ndo nakwambia mimi sasa. Ninachokiona mimi. Hii safari aliyopata, akapata binti ambayo binti akaharibu maisha yake.
Ni kweli.
Oh. I don't know if you're getting it. Ushatela mande. I'm seeing the thing. Nakiona kabisa huyu kijana kwamba there is a woman ana spoil, anakuja kuspoil maisha yake. Ananiambia ni kweli, na maana hichi kitu ameshakiona. Kuna wave inapita. Kuna upepo unapita ambao it's like imani, mna imani na Mungu, huyu Mungu wa watu waliokoka. Lakini kuna upepo unapita upande mwingine. Ni kama kuna connection na watu ambao wako kwenye upande mwingine. Sasa sijui ni familia yenu ama nini. Wako kwenye dini nyingine. Naongelea dini.
Babangu.
Ni babako? Ni Muislamu? Ehe, anaitwa nani?
Anaitwa Mwajiri.
Mwajiri. Okay. Okay. Na kwa yeye nauliza tu. I don't know if this is it. Nauliza tu. Naweza kana mfahamu mtu anaitwa Rajabu. Ni nani?
Baba watoto wangu.
Ndio baba watoto. Okay, thank you. Nilikuwa nauliza tu, unaweza kukuta ni baba huyu. Baba yako anaitwa Rajabu. Dini gani?
Uislamu.
Aha, basi nimeshanielewa. Sasa ndio maana nimesema kuna upepo. Na hiyo nikisema chain ni ngumu. Yaani hii ni neema kweli wako hapa. Lakini leo kuna habari njema. Kuna muda ulikuwa unaomba kwamba roho ya wokovu iwafikie hata wao. Mungu awaokoe.
Amina.
Waache kitu. Lakini sasa hivi ndio muda wake. Neema ya wokovu mnaanza kutembea na hiyo neema sasa. Kupitia nyinyi mnavyoguswa na Mungu maisha yenu yanabadilika. Watakuwa convinced tu. Watafika sehemu watasema hawa wana kitu ambacho kweli kina matokeo. I don't know if you are getting it. By any chance, kwa namna yoyote ile. Huyu hajawahi kutoka nje ya mkoa?
Alitoka.
Okay. Alienda wapi?
Alienda, alisafiri na gari.
Okay. Okay. Na huko nje aliko huyu binti eleza naye amemzaa mtoto hapa hapa Dar es Salaam.
Amemzaa hapa hapa.
Okay, na binti yuko hapa hapa.
Ipo Tanga.
Ah, okay. Ndio inatokea. Kwa sababu baada ya leo hapa kuongea, kitakachofuata ni hichi. Huyu kijana atakuwa anataka kutoka Dar. Aondoke. Kuna force ilikuwa inataka kumsukuma aondoke, aseme naenda naondoka mara moja Dar es Salaam. Na hiyo ndio ilikuwa safari ambayo ndio nilikuwa nakwambia hii. Naona anatoka nje ya mkoa. Sasa itakuwa inawezekana ndio kwenda kumfuata huyo mwanamke au anatoka nje ya Dar. Alafu huko anaenda kukutana na mwanamke ambaye ana loki.
Ni kweli.
Ndio basi, yani akishaenda hivyo mambo yake sasa ndo kakamatwa. Kuna mtu ananielewa ninachokiongea?
Amen.
Sasa leo ndio hiyo tuna break hiyo safari leo hapo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo safari inafia hapa. Imagine mtu hayupo hapa lakini tunaimaliza safari hapa.
Amen.
Na ni msumbufu, anawaumiza. Lakini leo neema iliyopo hapa, hiyo safari inakuwa broken in the name of Jesus. Na sio tu itavunja hiyo safari, utulivu, atapata utulivu. Kwa sababu bila hivyo akiendaenda hivi afu akatoka nje saizi katika wingu ile ambayo alikuwa anamtafuta atoki, hii safari ilikuwa ni shida. Kwa kwako huyu kijana ni kwako ni mkubwa mdogo? Mdogo.
Mkubwa.
Wewe ndio Wewe ndio mkubwa.
Mimi mkubwa.
Lakini naona kama mnagombana. This yani hampatani, ni kama disrespect.
Ni kweli, ni kweli.
Yani inabidi wao wanaelewana lakini ni kama amekaa mkao fulani na anamuona huyu yani sijui kama unanielewa.
Ni kweli.
Out in the name of Jesus. Kila udhaifu kuanzia sasa na utamkia. In the name of Jesus. Come out.
Jesus. The mighty name of Jesus. Kuanzia sasa, chia tumbo lake. Nyie ambaye mnamsumbua kila siku. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninatangaza mwisho. Ninatangaza mwisho. Nyie ambaye mnamtesa maisha yake. Out kwa jina la Yesu. Out. Chia maisha yake. Yes, something is happening. Something is happening. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Come out. Come out. The name of Jesus. Come out. The name of Jesus. Come out. Out in Jesus' mighty name. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Yes. Yes, you are coming out. You are coming out. Kila ulipomuunganisha ukamwachie sasa. Ukamwachie sasa kila ulipomuunganisha. Ukamwachie sasa in the name of Jesus. Come out. Out in Jesus' mighty name. Yes. Anaachiliwa sasa hizo sehemu zote ambazo alikuwa ameunganishwa. Everywhere, kila alipomwekea, iwe ni kwenye kiuno, kila eneo. Tunakata hiyo connection. Hiyo connection inayofanya maisha yake yana maumivu mpaka leo. Out. Yes, something is happening. Something is happening. Mwache kwanza, si akagonga. Mweke tu hivi asigonge kule. Mwache move. Yes, something is happening. Moto wa Roho Mtakatifu. Out. In the name of Jesus. Hamtabaki kwenye huu mwili leo. Leo mpaka mtoke. Kila mlichokifunga, hayo maagano, hiyo.